Hello guys, karibu katika mwendelezo wa masomo yangu. Mimi ndugu yako Faraja Euphrase. Leo tunaenda tena tutaangalia katika namna ya kuandaa table of contents katika Microsoft Word. Kuna mtu alihitaji kujua namna ya kuandaa table of contents, ilikuwa inampa shida kidogo. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuanze na nitafungua blank document katika Microsoft Word ili tuweze kuifanyia kazi ambayo itakuwa na aya, itakuwa ina aya 9 na kila aya ina sentence 10. Ni blank lakini nimeweka maneno ambayo yanakuja tu automatic kutoka katika Microsoft Word ambayo tunaziita ni lorem ipsum. Kwa hiyo katika kuandaa table of content, katika table of content tunajua ni yaliyomo. Document yote lazima iwepo kuna page ambayo inaonyesha yaliyomo ili iwe rahisi sana kuweza kwenda moja kwa moja katika kile kitu ambacho unakihitaji. Sasa jinsi ambavyo table of content huwa zinakaa katika mfumo fulani hivi unaitwa mfumo wa levels. Mfano hii ni document ambayo nilifanyia, kuna mtu alinipa niweze kumfanyia table of content lakini na kumfanyia layout. Ukiangalia table of content hapa kuna chapter ambayo hiyo chapter ina topic alafu kuna subtopic zake. Inakuwa inakaa katika levels. Sasa mfano nikuonyeshe hapa hizo levels ninazozungumzia. Mfano hapa kama tutakuwa tuna chapter 1, unaweza kuwa na chapter 1, unaweza kuwa na topic 1 ya chapter 1 labda ambayo hii labda tuseme tunaizungumzia labda ni reproduction. Alafu hapo hii aya ya pili tutakuja tuzungumzie types of reproduction. Alafu tutazungumza hapo maybe there are too many types of reproduction, namely then tutaenda hapa tutaanza kuzimention hizo asexual reproduction, sexual reproduction. Alafu hii aya inayofuata mfano tukaizungumzia ni sexual reproduction. Alafu hii aya inayofuata tena tukaja tukamzungumzia labda tena zile types of asexual reproduction. Kwa hiyo kwa niishie hapo kwa kufanyia demonstration. Kwa hiyo nimekwambia katika table content kuna level. Mfano hii chapters zinakuwa zinakaa katika level moja. Kwa hiyo kama zinakaa level moja tunaziwekea style ambayo inafanana. Hizi ni styles katika hii toolbar hapa. Hizi ni toolbar ya styles. Kwa hiyo unaweza mfano ukiweka hapa cursor unaona hata maandishi yanabadilika style. Maana yake kuna kila hapa unaona style yake ni hiyo, hii hapa style yake ni hiyo, hii ni style yake ni hiyo. Kwa hiyo kila mahali kuna style yake. Kwa hiyo katika table content maana yake chapter 1 chapter inakuwa inakaa katika level moja, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaanza pale ambacho tulikuwa tunakiona katika yaliyomo au katika table of contents kule. Kwa hiyo hii tutakuja tuone ipo katika level 1. Kwa hiyo tutaiwekea style ya heading 1 ambayo unaona ina rangi, maandishi yake yana rangi. Na ili ubadilishe unaenda unafanya modification, weka automatic, then tunataka iwe bold, alafu font yetu iwe Times New Roman, lakini pia tu align center, alafu font unaweza ukaweka hiyo 16 kwa sababu hiyo ni ukipiga okay inakaa pale. Tunataka iwe Times ni New Roman. Na wakati huu document yako yote hii tunataka pia maneno yetu yawe Times New Roman, size iwe 12. Hapa nirudie tena, tunataka iwe 16. Okay, it is okay. Okay, kwa hiyo umeona hii sasa tumemodify, umeona imekuja kati kwa sababu ndivyo tulivyofanyia heading. Kwa hiyo headings katika hizi chapter katika heading 1 tunataka tu zina align center hapa chapter 1. Alafu hii itakuwa sasa ni tunaweka heading 2, maana yake itakuwa ni level 2. Kwa hiyo tutaiweka katika heading 2 na yenyewe tunaifanyia modification iwe automatic, font Times New Roman, size 12, lakini tunaialign hapo hapo left, lakini left aligned, lakini iwe bold, then okay. Kwa hiyo hii sasa na yenyewe, kwa hiyo hii ni level 1, hii ni level 2. Sasa hizo level 1 tunaweka katika style moja ambayo ni heading 1.
Kwa level 1 zote zitakuwa zinakaa katika style ya heading 1, ambayo hizo level 1 ni zile chapter. Chapter 1 iko level 1, chapter 2 itakuwa level 1, chapter 3 kama ipo, chapter 4 zote level 1. Alafu main topic sasa, ambayo topic ya kwanza ambayo tunaizungumzia hii itakuwa ni level 2. Kwa hiyo tunategemea kuona topic ya kwanza tutaiona katika heading 2. Kama kuna topic ya pili ambayo itakuwa labda katika chapter 2, labda utazungumzia labda evolution au utazungumzia growth, bado hiyo pia itakuwa katika level 2 ambayo ni heading 2. Kwa hiyo types of reproduction, kwa hiyo level 1, level 2 hii tunaiweka level 3. Hii level 3 tunaifanyia modification automatic, iwe bold, center, left aligned, Times New Roman. Okay. Kwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaweza tunakomea tu hapo. Kwa hiyo tunataka tuwe na level 3. Maana yake katika hizo level, katika table content tunataka tuone chapter na hiyo, je, hiyo chapter ya kwanza ina topic gani, na hiyo topic je, subtopic zake labda ni zipi, tunataka tuzione katika hiyo table of content. Kwa hiyo tutakuwa tunaona tu katika table of content kuna chapter, main topic na zile subtopic. Kwa hiyo chapter level 1, main topic level 2, subtopic level 3. Kwa hiyo katika table of content yetu tutakuwa tuna level 3 tu ambao tumekomea heading 3. Japo unaweza kuongezea mpaka heading 4, lakini hiyo sitaizungumzia. Cha msingi tunataka table of content tusaidie tu. Tukishaona kuna chapter gani na topic yake na subtopic zake, hivyo vile ambavyo viko ndani ya subtopic, maana yake tunavipata tu kirahisi, sio mpaka tena tuviweke vionekane katika table of content. Kwa hiyo asexual reproduction hii ni types of reproduction. Hii tunaweza kuiacha kwa sababu tayari tumeshaweka, ipo katika level ile, ipo ndani ya level 3. Japo sasa unaweza ukaiweka level 1 kwamba hiyo ipo katika asexual reproduction, yani iwe level 1 na ile subtopic iwe level 1, lakini unaweza kuweka level 4. Lakini sasa kwa sababu tunataka ionekane, kumbuka hii ni subtopic, lakini hii iko ndani ya hii subtopic. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaionyesha au tusiioneshe kule. Kwa hiyo tumeamua tu tuziweke katika level 3, kila kitu ambacho tunataka tukione kule. Kwa hiyo ukishamaliza sasa hapo, kama kuna vitu bado vinaendelea, table of content kawaida inakaa katika first page. Kwa hiyo tuweke blank page hapo juu. Hii chapter ianze page ya pili. Weka cursor yako hapo mwanzoni, control enter, ianze page ya pili. Then hapo weka cursor yako, tuweke table of content yetu. Kwa hiyo tutaenda katika reference sasa ili tuweze kuweka hiyo table of content. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufanya zile styles. Then tutachagua hapa hizi table. Mimi napenda sana kutumia hii automatic table tu. Ukishabonyeza hivi inakuja kama hivi kwamba chapter 1 ipo page ya pili, reproduction ipo page ya pili, types of production ipo page ya pili, asexual reproduction na sexual reproduction pia iko page ya pili. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kuandaa table of content. Siku nyingine tutakuja tutaangalia, lakini tutakuja tuangalie sasa siku nyingine, mfano tutakuja tuangalie namna ya kufanya numbering. Kufanya numbering. Manake mfano hapa tukiinsert page of numbering ya page, kuinsert page number. Tukisha insert page number hapa tutaona hii page ya kwanza inaonekana namba 1 ambayo ndio na table of content, namba 2 ndio tumeanza topic yetu namba 2. Lakini tutaki namba 2 ionekane ni mfano hii hapa ambayo nilikwambia nimeandaa. Umeona imekaa hivi table of content chapter 1, hii level 1, hii level 1, hii level 2. Vile subtopic vimekaa katika level 3 hapa. Umeona? Ndivyo ilivyokaa. Sasa mfano ukiangalia hii document, hii page ya kwanza ambayo ina table of content ina namba 1 ya Roman. Alafu page ya pili pia ina namba 2 tu ile ya kawaida. Alafu tukienda page ya tatu, history for second, hii page ina maelezo yake tu binafsi, bado hatujaanza kabisa. Page ya 4 hivyo hivyo. Page ya 5 ndio tunataka ianze namba 1, umeona? Hapa ndio imeanza namba 1. Kwa hiyo next time sasa tuje tuangalie sasa namna ya Kufanya hii numbering ya hizi page, lakini pia namna ya kuifanyia, kuimodify hii table of content, kufanyia modification yake, yani kuibadilisha badilisha na kuiupdate pale ambapo inahitajika, tuna update vipi. Kwa hiyo somo linalofuata sasa itakuwa kufanya hivyo. Asante kwa kunisikiliza, usisahau tu kusubscribe, like, comment, uliza swali. Asante.